Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya tatu, simulizi tamu ya mapenzi, ndoa ya kupangiwa. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo unaambiwa bibie wa kuitwa Saida alikuwa amekorofisha mambo mazuri sana kule jikoni. Tunaongelea uji. Sawa, ndipo familia nzima ikawa inataka uji. Mama, hatimaye leo umenikumbuka na uji. Sasa yule kwa Mustafa alikuwa anaongea kwa tabasamu pana na kumsogelea mama yake. Unaambiwa Saida alipigwa na butwaa kuona mwili wa Mustafa ndani ya singlet iliyokuwa imeloana na kuganda mwilini mwake kama ruba. Alionekanika kama vile ni mpiganaji ngumi fulani maarufu sana nchini. Hakika Saida alikosa aibu mbele ya mama wake, akabaki anamshangaa Mustafa. Mama mkubwa, na mimi leo nakunywa uji. Aliongea Muksini huku akiwa yuko nyuma ya Mustafa, wote kwa pamoja wakawa wameonekana kutafuta vyombo wawekewe uji. Bishaima alikosa la kusema, akabaki anaangalia tu huku akiwa anasukuma kijiko cha uji mdomoni mwake. Mustafa na Muksini akamwambia kama amefikisha vyombo vyao pale karibu na mama yao wawekewe uji. Wana tabia mbaya sana, hawakutoa hata salamu kwa mtu, walifika tu hapo wanawaza uji tu. Saida aliwakasirikia na kupanga kuwanyima kabisa uji. Mustafa alipoona mama yake hajishughulishi na kumwekea uji, aliamua tu kutumia kijiko chake achote uji. Wewe tulia hivyo hivyo. Kama una shida na uji, subiri wako. Mwenye maamuzi ya kuwapa nyie uji hakika ni Ida, yeye ndo ambaye ameupika. Bishaima alimaliza kuongea na kuangalia hao vijana wawili wasiokuwa na aibu hata. Mustafa alimgeukia Saida akahisi kukosa raha kabisa. Huyu mwanamke mwenye kiburi ana uwezo gani wa kupika uji unaotoa harufu nzuri namna hii? Hakika haiaminiki. Ila kwa sasa kujua sio jambo la muhimu, ila muhimu ni kwamba alikuwa anataka uji kwanza. Ah, shemlake, yani wewe ni hatari. Mimi sio mpenzi wa uji kabisa, ila kuanzia leo nitakuwa shabiki yako. Saida alitabasamu akakosa hata la kusema. Wakati huo Shaima alikuwa ameshiba mpaka na bewa. Unaambiwa wakati huo akaingia bibi na Mariamu, nao pia walikuwa wanataka uji. Wakati huo pia mama Bi Shaima alikuwa amepokea simu kutoka mume wake na anataka uji. Lakini pia unaambiwa Bi Shaima alibaki hoi, ukizingatia uji wenyewe ulikuwa umepikwa kidogo sana. Akiwa bado yuko kwenye tafakuli, bado mlango ukafunguliwa, akawa ameingia Muzdalifa akiwa ameongozana na mama mdogo wake. Damu kubwa. Kwa kweli uji wa leo ni level ya kimataifa. Nimeshindwa kabisa kujizuia kabisa. Unaweza ukanifanyia hisani ukanipatia vikombe viwili, maana hata babu Muksini pia aliniomba. Ehe, hapo ndio tulikuwa tumeishia msikilizaji. Sasa kaa kwa utulivu tupate kujua nini kilijiri katika mwendelezo wake hapa, hii ikiwa ni sehemu ya tatu. Mtunzi ni Sami Stories, mwite Sumaya Mwendo. Director wewe ndio ambaye anakuwa na kusimulia kisa hiki cha kusisimua cha mapenzi. YouTube channel ni Simulizi Mix pale, kwa sababu Simulizi Mix ndio andaaji, lakini pia ndani ya S Mix app unakuwa unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Ni simulizi ya mapenzi msikilizaji. Tuna pamoja kujua nini kilijiri katika simulizi tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Ndoa ya Kupangiwa. Ilisababisha kitu gani? Bishaima hakika alikuwa amekosa neno. Uji ulipikwa kwa ajili ya Mustafa pekee, lakini mwishowe hata yeye mwenyewe ameishia kuunywa. Aliwaza nini kumwambia Saida andae uji kidogo namna ile. Aliona hana jinsi zaidi ya kuweza kumsukumia jumba bovu Saida. Kwa kweli mimi sio mpishi wa uji kwa siku ya leo. Ukizingatia tayari kiamsha kinywa kilikuwa kimeshaandaliwa mezani, mnaweza tu kwenda kutumia. Mimi nitaondoka na kikombe kimoja tu kwa ajili ya mume wangu. Nyie malizaneni na mpishi. Kwa hiyo Bi Shaima alimimina uji kwenye kikombe, akafunika, kisha akambeba mjukuu wake aliyekuwa ameshiba maziwa na kuondoka akimwacha Saida na kundi la watu. Watu wote waliishiwa usemi. Ina maana kwamba wanaweza kukosa uji hivi hivi. Hapo Bisonia alihisi kuaibika kabisa, yani ukizingatia namna jinsi alivyokuwa akimchukulia Saida alafu ita muombe uji. Ni zaidi ya kujidhalilisha yani. Muzdalifa pia na Mariamu walikosa ujasiri wa kumwomba Saida uji. Bibi alishindwa kujizuia. Hakika hakuwa amejiweka karibu na mke wa mjukuu wake tangu awasili jana yake, lakini kuanzia sasa aliwaahidi moyo wake kufanya hivyo, kwani ameandaa kitu cha kufurahisha sana moyo wake. Shemlake tafadhali, yani nina arosto ya kupata huo uji hata kidogo tu yani, Ili ninywe, nioge, niende zangu kazini. Muksini alichombeza kwa maneno ya urafiki. Saida alikuwa hana chaguo, aliinuka akiwa anajiuliza kwamba aanze na nani. Alafu uji ni kidogo. Alipika kwa ajili ya mtu mmoja tu. Naenda kuoga Ida, utaniletea chumbani sawa? Baada ya kujua uji umepikwa na mke wake, alitangulia chumbani mara moja akiwa na uhakika kwamba ataletewa uji. Saida alikosa jibu, kwani alikuwa mtumishi wake mpaka mpelekee uji chumbani. Wenzake wameshindwa kabisa kuusubiri ufike mezani, wameufuata jikoni, alafu yeye anasubiri apelekewe. Saida hakuwa na jinsi zaidi, alichukua chombo cha bibi kwanza akamimina uji.
Ishara ya kwamba mkubwa aheshimiwe. Kwa hilo Muksini aliona ataukosa uji hadi afikiwe. Bibi alifurahi na kuonja muda huo. Kwa furaha aliyokuwa nayo alimbusu Saida shavuni na kumwambia baadaye aende zawadi yake chumbani. Hakika bibi alikuja na Mariam lakini alisahau kurudi naye. Saida alifurahishwa na maneno ya bibi mkwe wake. Kisha akawa amechukua vikombe viwili kutoka kwa mamdogo aliyekuwa na mashaka kidogo hivi. Ila Saida hakuwa na roho mbaya hata kwenye chakula. Mamdogo usijali, ukinywa uji asubuhi utakuongezea virutubisho adimu sana mwilini. Mamdogo hakutaka hata kufurahia kauli hiyo, ila ilibidi afanye kujitabasamisha tu, kwani kitu alikuwa anataka yeye ni uji. Hayo mengine sio lazima mweleshe kwani anayafahamu. Baada ya Saida kumwekea uji, alichukua vikombe vyake viwili bila shukrani akaondoka zake. Muksini alichukizwa na tabia mama yake, ila hakuweza kabisa kuongea chochote kila wakati huo. Mpaka hapo Saida alibaki na watu watatu na uji ulikuwa ukienda kuisha kabisa yani. Alimkumbuka Mustafa kwamba hajapata uji hata kidogo. Aliwaangalia watatu hao waliokuwa wanatia huruma na mwisho akaishia kuwawekea uji nusu nusu na wote ukaisha kwenye chupa. Da, shem nusu kweli? Ah, ila sio mbaya. Namalizia hamu. Ila kuanzia kesho shem, ukipika uji niweke kwenye orodha sawa? Aliongea Muksini akiwa anaondoka zake jikoni na Mariamu pamoja na Muzdalifa nao pia waliondoka tu bila hata shukrani. Hapo Saida alikuwa na kibarua kipya cha kuweza kuanza kupika tena, maana hawezi kabisa mnyima mume wake uji. Huku chumbani Mustafa alikuwa ndo anamalizia kuoga, anatafuta nguo zake avae atoke kuelekea hospitali. Alihisi kuchanganyikiwa baada ya kuwaza avae nini. Ndio wakati huo alipomkumbuka mke wake wa kwanza Mama Shaima. Hakika alikuwa hampi nafasi hata kuweza kujiandalia chochote. Hata soksi alikuwa akimwandalia yeye, kazi yake ilikuwa ni kuvaa tu na angependeza sana. Hata hivyo hahitaji msaidizi kwani hana mke kwa sasa. Huyo aliye naye yupo kwa ajili ya kuweza kumlea mtoto wake. Kwanza mpendi hata hivyo. Akiwa anawaza hayo huku akiwa anatengeneza vyema pindo la shati lake, alipata hisia fulani baada ya kuutazama mkono wake. Ni mkono ule ule ambao jana yake Saida alikuwa ameukumbatia akiwa anatia huruma, hataki kulala naye. Alijikuta akitabasamu kwa ustaarabu. Akiwa kwenye mawazo hayo, simu yake iliita mara moja. Alipoangalia ilitoka Dr. Hairati, kwani huyu mwanamke alikuwa anataka nini asubuhi asubuhi namna hiyo? Hakuwa na namna zaidi ya kupokea. Hello. Hello doctor, kuna tatizo hapo hospitali, kuna mgonjwa ambaye ameletwa hapa akiwa amepandikizwa dawa ya kulevya ndani ya tumbo lake na ni kijana miaka 17, inahitajika kufanyiwa upasuaji, hakika ana hali mbaya sana. Dr. Hairati aliongea kwa sauti ya wasiwasi. Hapo Mustafa akapata hofu. Madawa ya kulevya na hospitali yake wapi na wapi? Kwani polisi wanalijua hili? Akauliza bila kusita. Dr. Faraja Mando ambao amemleta yupo kwenye hali mbaya sana. Hakika wamedai kwamba wasingeweza kwenda polisi, wakaona kwamba safari ya kwanza kabisa waanzie hapa, mambo ya polisi yatafuata. Tunaruhusiwa kuweza kumhudumia dokta? Asithubutu kumtibia mtu yote yule. Sitaki hospitali yangu ingie kwenye kashfa mbaya. Kumbuka hiyo sio hospitali ya kawaida. Kama hawajapata arabia polisi, kwa kweli hatutamfanyia tiba. Na hapo Mustafa alikata simu bila kusubiri jibu. Alikuwa amevurugwa na kuamua kuondoka haraka sana iwezekanavyo kuelekea hospitali, maana hilo lilikuwa tatizo kubwa sana kwake. Wakati anafungua mlango atoke, anakutana na Saida mlangoni akiwa na chupa ndogo ya uji kwa ajili yake. Alionyesha tabasamu, ila Mustafa alikuwa kasha hama kabisa ulimwengu tayari. Mbona haraka? Kunywa uji wako kwanza. Saida aliongea kwa upendo akiwa na hamu ya kumshawishi Mustafa asimchukie. Hata hivyo aliandaa uji kwa ajili yake tangu mwanzo, sema mambo yalikuwa yameingiliana. Mustafa alimwangalia akiwa na hasira alizokuwa amezipata kutoka kwenye simu ya hospitali. Aliwaza kama anaweza kubaki kunywa uji uliopikwa na Saida ili hali hospitali kuna mgonjwa hatari kabisa alikuwa amewasilishwa. Aliamua kutoka hapo na kuwapigia polisi mara moja, ndio taratibu zingine zikafate. Hivyo uji haukuwa na umuhimu hata kidogo muda huo. Kwa hiyo alichotoka majibu kwa Saida ni umechelewa. Alimsukuma pembeni kisha akawa amempita na kuanza kuondoka. Saida alihisi kama vile anapigwa na radi kichwani kwake. Ina maana kwamba alikuwa akisusiwa uji ambao alikuwa ameuandaa kwa mapenzi makubwa kwa ajili yake, kisha eti kisa tu kuchelewa. Hakika hakujisikia vyema hata kidogo. Alihisi kana kwamba vile moyo wake ulikuwa umegawanyika vipande vipande, maana hakutarajia kabisa haya kutoka kwa Mustafa. Aliishia kulitazama tu umbile zuri na refu la mwanaume huyo likiishia hewani. Kwani alikuwa amemkosea nini eti mpaka asema amechelewa? Au alikuwa akiukataa uji wake uliokuwa amempikia kiaina? Alikumbuka hali alikuwa ameingia nayo Mustafa jikoni baada ya kuhisi uji ulikuwa umepikwa na mama yake, ila alipogundua kwamba uji ulikuwa umepikwa na Saida aliondoka akiwa na kisingizio cha kupelekewa chumbani. Alijikuta akiwa anatokwa na machozi akiwa ameushika uji mikononi mwake.
Alitokea Muzdalifa pamoja na Mariamu, walikuwa wamejiandaa tayari kwenda chuoni. Hakika walimcheka huku akimdhihaki. Pole wifi, lakini usijali. Kwa kuwa mume wako mpendwa hajanywa, sie tupo, uji wako ni international. Kwa nini sasa umwage? Aliongea Muzda huku akiwa anachukua chupa mikononi mwa Saida. Alafu Muzda, si unajua kumwaga chakula ni dhambi, eh? Ni dhambi kubwa mbele ya Mungu, eh? Alichochea Mariamu. Sio kidogo. Kwa hilo hawakutoa hata shukrani, wakawa wameondoka na chupa ya uji na kuelekea sebleni. Saida alibaki hana raha kabisa. Yaani Mustafa ameshindwa kabisa kunywa uji wake ambao alikuwa ameuandaa kwa mapenzi, bado tu hawa ndugu wawili wanamdhihaki. Alikosa la kusema na kuamua tu kuingia zake chumbani atafute cha kuweza kufanya kutuliza hasira zake. Mustafa aliwasili katika hospitali ya Saifi Tanzania Hospital na kupaki gari yake mara moja. Alikuwa tayari amewaarifu polisi juu ya mgonjwa ambaye alikuwa amefikishwa hapo, na kwa bahati nzuri sana polisi walifika kabla yake. Ile alipoteremka kwenye gari alivamiwa na kundi la waandishi wa habari, kwani hospitali yake ilikuwa ni maarufu na ya kimataifa. Imewezaje kujihusisha na wagonjwa wanaofanya biashara haramu za kuuza madawa ya kulevya? Bwana Mustafa, madai ya mgonjwa aliyeletwa hapo hospitali kwako akiwa na kashfa ya kuhusika na biashara za kuuza madawa ya kulevya, unazungumziaje? Hospitali yako inahusika kivyote vile na wafanyabiashara hawa? Kama ameweza kumleta hapa ili uweze kumtibia, ina maana kwamba kuna jambo ambalo nalifahamu dhidi yao. Unaweza ukajitetea kwa hili? Bwana Mustafa, kwa uwezekano wa kutoa madawa ndani ya tumbo unayaacha maisha ya mhusika salama kwa asilimia ngapi? Maswali ya waandishi mbalimbali yalivuruga ubongo wa Mustafa, kwani alijua nini kuhusu hili? Yeye alikuwa yuko nyumbani na amepokea simu kuhusu mgonjwa wa ajabu ambaye hakuwahi kabisa kuletwa hapo hospitalini kwake. Ni mara ya kwanza. Samahani, hii ni kazi ya polisi, alijibu Mustafa akiwa anatafuta njia kutoka kwa waandishi hao wengi waliokuwa wameziba njia. Mnaweza kupisha tafadhali? Dokta anatakiwa afike ndani haraka sana. Wale hospitali wakawa wameingilia kati, maana waandishi walikuwa wamemzonga kwa maswali asiyoweza hata kuyajibu. Bwana Badru, una lolote la kusema? Kukaa kimya mbele ya waandishi ni ishara kwamba kuna kitu najua. Unaweza kutueleza namna hospitali yako ilivyokuwa imeingia ubia na watu hawa? Mustafa akatamani kummeza huyo mwanadada wa habari aliyekuwa ameshika kipaza sauti kutoka katika kitengo cha habari kutoka katika kampuni moja hivi. Ina maana kwamba hakuwa na aibu hata aseme hospitali ya Saifi ilikuwa imeingia ubia na wauzaji wa madawa kulevya. Hakuogopa kwani? Mustafa hakutaka kumfanya chochote kile kwa wakati huo, lakini kwa kweli alipanga kumtafuta wamalizane hapo baadaye. Bwana Badru, unaweza ukajibu bila chuki, sisi ni waandishi, kazi yetu si ni kupata taarifa za uhakika. Mwanadada huyo hakika alikuwa na ulimi mkali unaoudhi. Nimesema hiyo ni kazi ya polisi, wao ndio watapata majibu iwapo hospitali inafahamu lolote kuhusiana na mgonjwa huyo. Nimemaliza, alijibu na kulazimisha kujipenyeza katikati ya kundi la wanahabari. Alipofika ndani ya lifti alihisi kushusha pumzi yake. Ina maana kwamba hao waandishi walikuwa wametoka wapi? Walikuja kwa lengo la kuweza kuvuruga jina la hospitali yake? Na vipi kuhusu huyu mgonjwa ambaye alikuwa ameletwa hapa hospitalini, atakuwa nani? Na inawezekana vipi familia ya kijana huyo kumleta katika hospitali yake? Bila shaka alikuwa ni kijana aliyekuwa anatoka katika familia ya hadhi ya juu, kwani hospitali yake inapokea watu wazito. Akiwa katika mgongano wa fikra ndipo lifti iliwasili katika gorofa ambayo alikuwa akielekea na kutelemka mara moja, kisha akapokelewa na Dr. Khairat pamoja na Dr. Neema. Dr. Neema Mshota ni daktari ambaye alijihusisha na masuala ya upasuaji. Dokta, polisi wametoa idhini juu ya mgonjwa kufanyiwa matibabu haraka sana iwezekanavyo, lakini hali ya mgonjwa inakatisha tamaa kabisa. Aliongea Dr. Neema. Mustafa akamkata jicho, ina maana kwamba akisema inakatisha tamaa hiyo inamaanisha kwamba amwache afe tu au? Kwa hiyo Mustafa alioji akiwa anapita hatua ndefu kuelekea kwenye chumba cha mavazi akabadili aingie kazini. Dr. Khairat na Neema hakika waliona kwamba ni muda wa kazi. Pia Dr. Neema alijiandaa. Dr. Khairat hakuwa anahusika na masuala ya upasuaji huo, hivyo aliweza tu kukaa kando, akaendelea na majukumu mengine ya kuweza kuhudumia wagonjwa ambao walikuwa wamefika kwa masuala mengine, kwani tayari madaktari wawili bingwa walikuwa wakijitayarisha. Baada ya kuona arabia polisi, Mustafa aliingia akamsukuma kijana aliyekuwa amepoteza fahamu katika chumba cha upasuaji. Familia ya kijana huyo ilibaki nje ikiwa haina imani kabisa na kupona kwake.
Mama wa kijana huyo alionekanika ni mwanamke ambaye yupo katika umri wa miaka 39 au 40, hakuwa na lika kubwa sana. Alikuwa amezingirwa na wanawake wawili wa umri tofauti, mmoja akionekanika mkongwe, mwingine akionekanika mdogo zaidi yake. Mwanaume mmoja alikuwa amekalia benchi na kujinamia tu kwa kushika kichwa. Mwanaume huyo alikuwa akilalamika sana juu ya kijana wake mdogo kujiingiza kwenye genge chafu lisiloaminika. Madam, unaweza kutupatia maelekezo kidogo juu ya mienendo ya kijana wako hivi sasa? Polisi alimhoji mwanamume huyo ambaye alikuwa amekosa jibu na kuanguka kwa kilio kikubwa sana. Nyie watu ni wauaji. Kijana wangu yupo kwenye hali mbaya alafu nyie mnashindwa kusubiri apone. Kwa nini sasa msingoje awe mzima? Nina kijana huyo huyo mmoja tu. Aliongea mwanamume huyo huku akiwa anagaragara chini. Mwanaume mwenye miaka 30 na zaidi aliinama na kumuinua mama huyo huku akiwa anamwomba atulie. Dada, ni bora utulie kwanza. Huwezi kabisa kulalamika wakati bado hatuna uhakika na uhai wa Job. Natulia vipi Anderson? Watu hao hawana huruma na mimi jamani. Polisi hawakuwa na haja ya kuweza kumhoji kwanza kwani alikuwa yupo kwenye hali ngumu sana. Huko nyumbani Saida alikuwa amekibadilisha chumba chake katika mfumo aliokuwa anautaka yeye. Ni wazi kwamba kilikuwa kizuri hapo awali, lakini mara hii kilikuwa ni kizuri kupita kiasi. Kilionekanika kana kwamba alikuwa akikiandaa kwa ajili ya mtu maalum. Ndipo alipoingia Bi Shaima akiwa amevaa suti ya dark blue na nywele zake alikuwa amezifunga kisogoni. Hakika alivutiwa sana mwanamume huyo. Saida alibaki na butwa baada ya kumwangalia. Mamkwe, unaelekea wapi? Alimhoji maana mavazi yake yalijumuisha safari. Hakika naenda kazini. Mimi sio mkaa nyumbani. Alimjibu huku akikagua chumba kilichopendeza sana na Shaima alikuwa akichezea midoli kitandani. Wow, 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 we Saida, una miujiza kwenye mikono yako? Mbona chumba kimekuwa cha gharama namna hii? Alihoji akiwa ameshika urembo ambao ulikuwa umebandikwa ukutani kwa ustadi wa hali ya juu sana, ili hali wao waliupanga tu kwenye maeneo tofauti. Najua kitanda cha Shaima alibandika mchezo wa herufi uliosomeka kwa jina la Princess Shaima. Hakika Bi Shaima alihisi kupendezwa naye sana. Saida, wewe ni zawadi kutoka Muumba kuja kwenye maisha ya kijana wangu, si ndio? Saida alipata aibu kwa kweli, yeye alikuwa ni zawadi kwa Mustafa, hiyo ni vizuri. Mama, useme hivyo, nimefanya nilichotakiwa kufanya tu. Kama mke, kama mama. Alijibu Saida na kumpendeza zaidi Bi Shaima. Sawa Bi Mustafa, mimi nafaa kuondoka sasa. Naenda kazini, mbaki salama na Shaima mrembo wangu. Alimwaga baada ya kumbusu Shaima mashavuni. Wewe ni tunu yangu. Saida alitabasamu kuona upendo wa bibi kwa mjukuu wake. Baada ya Bi Shaima kutoka, Saida alimbeba Shaima mtoto na kutoka naye nje. Alipofika koridoni alikutana na bibi yake mkwe ambaye alimuomba amkande mabega yake. Saida hakuwa na iana, alifanya hivyo. Nilijua huwezi kunikataa. Bila shaka mtu mwenye mkono mzuri wa mapishi, mwenye sura nzuri, hakosi kauli nzuri na moyo mzuri. Saida alitabasamu, alihisi kuwa wa kupendelewa na Mungu kwa kukutana na bibi huyo, kwani yeye hakuwa na bibi, amekuwa akiwaona tu wazazi wake pamoja na ndugu zake tu. Hospitali, chumba cha upasuaji kilifunguliwa na mwili uliokuwa umefunikwa kitambaa cheupe ukiwa unatolewa nje ukisukumwa na kitanda cha magurudumu. Familia ya kijana Job aliyekuwa akifanyiwa upasuaji ilishtuka na kusema mara moja, wakiwa hawana hali na kile watakachokisikia kutoka kwa daktari. Mamake na Job alishika mara moja tumbo lake baada ya kuhisi tumbo la uzazi likiwa linamkata. Itakuwaje kama mwanae atakuwa amefariki? Hapana, mtoto wake mzuri kama Job hawezi kabisa kufariki hata kidogo. Kwa niaba alikuwa ni kijana sana, hawezi kabisa kufa mapema hivyo. Hapana, sio yeye bila shaka. Aliongea mwanamama mkongwe kando yake. Hawezi kuwa yeye. Kwani umemwona sura yake? Aliongea bi dada ambaye alikuwa ameambatana nao. Yeye alionekanika kama ni mwenye umri wa miaka 26 hivi. Hakika alikuwa bado mwanamke mdogo. Wakiwa wanaulizana ndipo alipoona akipelekwa katika wodi ya mapumziko ya hali ya juu ya ICU, Intensive Care Unit, kuashiria kwamba alikuwa mgonjwa mahututi sana. Hapo familia ikashusha pumzi zao. Na wakati Dr. Mustafa akawa ametoka katika chumba cha upasuaji akiwa na nguo zake za operation, kisha akaongea. Mgonjwa hayupo tena kwenye hatari, isipokuwa hali yake sio nzuri na itachukua muda kuweza kutengamaa. Na hata kama akipona atakuwa na tatizo la haja, kwani dawa ilikuwa imepasuka kidogo na kuvuja katika mirija ya haja. Mustafa alitulia kidogo kisha akawa ameendelea.
Hivyo anahitaji uangalizi wa hali ya juu sana na ukaribu wa familia. Kwa hiyo Mustafa alimaliza kutaka hata kujua wala kufahamu kwa nini kijana huyo alikuwa ni mhusika wa kazi ngumu na haramu kama hiyo kwa umri wake mdogo. Hapo familia ilikuwa tayari katika hatari kubwa sana. Mama wa kijana huyo moyo ulikuwa ukimuuma sana. Akimwazia mwanae alishindwa kabisa kuvumilia kulia kwa machungu hata mama mkongwe aliyekuwa bibi wa kijana huyo pamoja na mjomba wake. Baada ya tumaini la uhai wa kijana huyo kurejea, polisi wakiomba kuongozana na mmoja kati ya familia ili wapate maelekezo kidogo kutoka katika tukio hilo. Inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea nyuma ya pazia. Mjomba wa Jobu aliyetambulika kwa jina la Anderson aliongozana na polisi kwenda kujibu mashtaka yaliyokuwa yameikumba familia yao. Mustafa alikuwa amemaliza kubadili mavazi yake kisha akawa ameingia ndani ya ofisi yake akiwa amechoka sana. Hakika akiwa na kazi ngumu na ya kuudhi kama ya kufumua mshono uliokuwa umefumwa muda sio mrefu. Ni kutoa madawa kulevya aina ya heroin. Heroin aina ya dawa za kulevya inayokuwa inatengenezwa kwa kemikali ya asidi inaitwa morphine, ambayo inapatikana kwenye utomvu wa tunda la mmea wa afyun, opium. Kwa kweli ilikuwa inahitaji mapumziko. Rasifu angeweza kupoteza damu mwilini kwa kuwaza hayo. Ni kijana mdogo sana, miaka 17. Da, I say. Kwa hakika wazazi wanafaa kuwa makini sana kwa kiwango kikubwa sana juu ya watoto wao wasiharibikiwe. Akiwa hapo ndo alikuja kukumbuka kuhusu waandishi wa habari walikuwa wanamhoji maswali mfululizo bila kuwapa majibu. Alishika dirishani na kuchungulia nje, akaona RTO wa kituo kikuu cha polisi akitoa maelekezo juu ya kilichokuwa kimejili na kujaribu kuweza kusafisha jina la hospitali yake. Lakini kilichomkera zaidi yule mwandishi wa habari wa kike kutoka katika kampuni ya habari moja hivi alivyokuwa akihoji kupita kiasi. Alihisi chuki na kuhisi labda ndugu yake ambaye ndo mmiliki wa kituo hiki kuwa anajua jambo nyuma ya pazia. Aziraji Rashid Badru ndo alimiliki kituo hicho kidogo cha matangazo kwa njia ya mtandaoni, lakini hakuwa akijishughulisha nacho sana, kwani alikuwa akifanya kazi kwa bidii kwenye kampuni yao. Ila Mustafa alihisi tu kwa namna moja ama nyingine ndugu yake wa kambo atakuwa anajua, na hakutaka kabisa kupingana na fikra zake, na hapo alifikiria juu ya kumtokea popote pale alipo, amkanye aache kabisa kumfuatilia. Kiukweli hakumpenda kabisa Aziraji, licha ya alikuwa ni ndugu yake, lakini alimuona kama mwizi aliyemuibia mama yake, na hata akawa anaonekanika kama mtoto bora kwa mama yake na msikivu kwa baba yake. Alishika kalamu mikononi mwake pamoja na kitabu, akawa anapitia baadhi ya waandishi na kunakili taarifa muhimu kwenye notebook pembeni. Ghafla tumbo lake likaunguruma njaa. Hapo ndipo harufu nzuri ya uji wa asubuhi ikapita kwenye ncha za pua yake. Hakika alijuta kuacha uji ukiwa unanukia aliokuwa amepikiwa na mke wake Saida. Uji ulinukia vizuri, lakini yeye hakuwa ameonja hata kidogo. Tena Saida alimpelekea kwa mapenzi yote. Akiwa anawaza namna alivyokuwa amekosa uji mtamu kutoka kwa mpishi bora kama Saida, aliingia Dr. Hairat akiwa ameshika chupa ya maziwa na vitafunio kwenye sahani. Alikuwa na chop egg sambamba na nyama na mboga mboga, kababu, bagia, chapati laini na pilipili. Wow, vilitoa harufu nzuri, lakini bado harufu ya uji haikuacha kwenye ubongo wake. Ila hakuweza kabisa kumwangusha rafiki yake Dr. Hairat kwa kumsifia. Wow, Dr. Hairat, pamoja na majukumu yako mengi bado umepata wasaa kuweza kunipikia chai tamu. Kwa ajili yako rafiki yangu, majukumu yatalala pembeni, alijibu Dr. Hairat na kuweka karibu yake. Mustafa alihisi kushiba kwa harufu tu yani. Hakika wewe ni rafiki bora sana duniani. Ulijuaje? Hakika sikuwa nimekula hata yani. Alijisalimisha mbele ya Dr. Hairat na kujiandaa kunywa chai yake. Dr. Hairat alifurahishwa sana na sifa nzuri kutoka kwa Mustafa. Hakika aliandaa chai hiyo kwa ajili yake. Mustafa alikula ila hakuacha kuikumbuka harufu ya uji aliyopikiwa na Saida. Ilikuwa ni harufu nzuri kupindukia kuliko uji aliyokuwa akipikiwa na mama yake hapo awali. Kwa kula kidogo tu akawa anahisi kushiba. Saida yeye akiwa nyumbani anamkana bibi yake mabega huku mtoto akicheza na kengele ya mdori. Bibi alikuwa anahisi raha sana. Kwa hakika alitamani kuwa karibu naye muda wote. Asia akamuita Asia kwani alikuwa anahitaji kuletewa mafuta ya kuchua miguu yake, kwani alifurahishwa sana na huduma ya mjukuu wake mpendwa. Unaitwa nani vile? Alimuuliza Saida. Wakati huo Asia alikuwa anawasili kando yao.
Ah, bibi, hujua hata jina langu? Saida alistaajabu sana. Bibi, nimewasili, akajibu Asia, na hapo bibi akamuomba akamletea mafuta ya kuchua. Bibi, samani mafuta yako yameisha. Anti Zaina alisahau kukununulia. Asia alijibu akiwa ana haya, kwani walionekanika kuwa ni wazembe. He, nyi watoto mbona hamna aibu? Siku zote kazi yenu ni kumsahau tu mwanamke mkongwe. He, naona nazeeka natelekezwa, si ndio? Akalalamika bibi. Hapana bibi, usijali. Kama yameisha tunaweza hata kuagiza mimea maalumu nikakutengenezea. Nafahamu aina ya mimea ambayo inatumika kutengeneza mafuta ya kuchua na mishipa yako ikanyoka kabisa na ngozi ikanyororoka na ukawa kama kijana. Au upende kupendeza? Saida alimwangalia bibi ambaye alimtafsiri tangu siku alipokuwa amefika na kugundua ni bibi anayependa kujilemba sana. Huenda hata anatamani asingelikuwa amezeeka, ila umri hauwezi kusubiri na haurudishwi nyuma hata kidogo. Asia akamwangalia Saida akakosa cha kufanya. Kwa hakika alionekanika bi mdogo wa familia hii atakuwa ni mchangamfu kupita watu wote, kwani alikuwa ni mwenye adabu na mcheshi na anapenda kuongea na kila mtu. Hata alimchukulia kama rafiki yake. Alibana tabasamu lake asioneshe furaha mbele ya mabosi zake, na Saida akamuona mara moja akasema, cheka Asia, utakufa mapema ukijibana. Kwa kauli hiyo kila mtu alicheka, hata bibi Asia naye alishindwa kabisa kujizuia tena. Aliinama, alifahamu kabisa kwamba alikuwa anatamani kucheka. Wewe una malaika kwenye mwili wako wewe. Ulijuaje kama anataka kucheka? Alioji bibi baada ya kuona kwamba Saida anagusa mle mle kwenye nafsi za kila mmoja. Hapana bibi, mimi nashangaa kwa nini haiweki huru nafsi yake? Kwani yeye ni mtumishi na sio mtumwa. Anafaa kuishi katika mipaka yake, lakini sio kujinyima haki za kibinadamu. Hakika wewe ni mtu mtamu wa maneno. Leta shavu lako hapa. Bibi alimwambia Saida, akamsogelea na kwa hapo akambusu shavu. Haya Asia, msikilize bidada hapa, ili ukamletee mimea hiyo maalumu ya kuweza kunirudisha kwenye chati yangu ya ujana. Bibi alinyoosha miguu yake na kuviliza vidole vyake viwili. Saida alihisi kucheka, ina maana kwamba alimpatia kiasi hicho. Hapo hakuwa na budi kuchukua karatasi na kuanza kuandika majina ya mimea aliyokuwa anayetaka. Saida aliandika hapo kama ifuatavyo: mmea wa aloe vera, karanga za rozi au almond, nazi, asali mbichi, mafuta ya clary sage, maji ya waridi. Hakika aliorodhesha na kumpatia bibi ambaye alilizika kwa kuangalia tu. Alijikuta akiwa anamkumbatia Saida kwa furaha na kumbusu tena. Umetokea wapi? Mbona unajua vitu vingi sana mpenzi wangu? Saida alihisi kurukaruka moyoni, yani kwa sasa tu tayari amekuwa mpenzi wake na bibi. Asia, hebu chukua ukalete hivi vitu. Ukifika unipatie nitengeneze. Asia alipokea na kumwangalia Saida ambaye alihisi anataka kuongea nini. Nitakufundisha na wewe usijali. Kwa hilo Asia alitabasamu na kumshukuru Saida mara moja, kisha kama ameondoka ili aelekee sokoni kutafuta vitu ambavyo kama ameorodheshewa. Wao mpenzi. Natamani hata Muzdalifa na Mariamu wangejifunza kutoka kwako. Bibi aliongea sijui kwamba watu hao wawili na Saida walikuwa ni sawa na damu baridi, yani hawaendani hata kidogo. Au unaonaje? Alimwangalia Saida aliyekuwa amezama kwenye mawazo ya kushangaa. Mimi kama wakinihitaji bibi nawafundisha bila shaka, alijibu Saida na kukaa kando ya Shaima akamuinua ili amwangalie kwenye nepi zake. Hapo ndipo bibi akakumbuka kuuliza jina lake tena. Ulisema unaitwa nani vile? Hata sikuliweka kichwani. Saida alitabasamu kwani hakuwa amemjibu, maana alipotaka kujibu Asia akawa ameingiza mada ya mafuta. Bibi, naitwa Saida. Alipotamka jina Saida, bibi alishtuka. Alikuwa amejitegemeza kwenye sofa, mara moja alikaa na kumwambia, siamini Mustafa amewapendani wanawake ambao wanaenda kwa jina la Saida. Hata mama Shaima pia alikuwa anaitwa Saida. Akili ya Saida ilirukaruka, ina maana kama mama Shaima pia Akili ya Saida ilirukaruka, ina maana kama mama Shaima pia aliitwa Saida. Alihisi wivu moyoni, ndo akamuuliza bibi yake. Ndo alikuwa mwanamke wake, ndo alizaa naye. Muda wote huo Saida alifahamu labda mama Shaima ni mwanamke tu aliyezaa na Mustafa. Sasa leo bibi alimpa jibu ambalo da, hakuzaa naye tu, alikuwa mke wake. Saida alipata pigo kubwa moyoni mwake, ina maana kwamba Mustafa aliwahi kuwa na mke hapo kabla. Sasa mbona alikuwa amefichwa mambo mengi sana kabla ya kuolewa? Au ndo sababu ndoa ilienda haraka haraka sana? Au ndo kwa sababu hata Mustafa alikuwa anachukia jina lake hapo mwanzo?
Alibaki kwenye mawazo mengi kichwani mwake, alihisi uoga moyoni mwake akimwaza Mustafa kwamba ana mwanamke mwingine. Hivyo inamaanisha kwamba yeye ni bi mdogo tu na sio kama ndo mke wake wa kwanza. Saida, nahisi kuchoka. Ngoja kwanza niende chumbani nikapumzike. Mchana utanipikia sawa? Bibi akamwambia. Kwa hiyo akainuka taratibu akiwa anahangaika, Saida akimsaidia kuinuka na kumpeleka chumbani kwake. Asante mpenzi wangu Aida. Mrudie Shaima, atapata uoga akiona yuko mwenyewe sebuleni. Saida hakuwa na tatizo juu ya hilo, hivyo aliongoza njia kuelekea sebuleni. Aliteremka kwenye ngazi akiwa na furaha hata kidogo. Ina maana kwamba kweli Mustafa alikuwa ameoa mwanamke mwingine tofauti na yeye, tena kwa ndoa. Alijikuta akilia bila hata sababu. Ina maana leo amelia mara mbili kwa ajili ya Mustafa. Hii ni dhuluma. Aliwezaje kuoa mwanamke mwingine kisha akaja kunioa mimi? Mimi nilijua amezaa tu huko, nikapanga kumlea Shaima kama binti mfalme wangu, kumbe nyuma ya pazia ananidhulumu. Kwa nini alinidanganya? Alikuwa akiwaza Saida kwa kutoa sauti. Wakati huo anafika sebuleni na kumuona Shaima ambaye alikuwa ameanza kulia. Shaima, nyamaza mwanangu. Mimi sitakuchukia kwa sababu ya hao wawili. Wao ndio wenye makosa mpenzi, hata usiwajali sawa? Aliongea akiwa analia, na hiyo ikamfanya mtoto mdogo kuogopa na kuanza kulia kwa nguvu. Nyamaza Shaima mpenzi, nyamaza mwaya, usilie. Mtoto angeweza angenyamaza, lakini sasa anayembembeleza alikuwa analia pia. Alikuja Auntie Zaina akashangaa kukuta Saida akiwa analia. Alishindwa kuelewa, lakini mwisho alijilazimisha liwalo na liwe, hata kama ni mtumishi hawezi kabisa kumwona binti wa watu akilia kisha eti kisha amwacha. Akamsogelea na kumchukua Shaima kisha akamkumbatia. Saida bila kufikiria nani ambaye amemkumbatia, alijitupia kwenye mwili wa Auntie Zaina aliyekuwa akitafuta udhibiti wa mwili na kuamua kukaa kwenye sofa pembeni, na hapo Saida akawa amelalia mapaja ya Auntie Zai na kuzidi kulia huku akijibembeleza mwenyewe. Bi mdogo nyamaza. Kwani kuna tatizo gani? Na kuhakikisha kwamba usiponyamaza hata Shaima hawezi kabisa kutulia. Auntie Zaina alimuongelesha kwa upole, ila Saida hakuacha kulia jamani. Ina maana kwamba yeye alikuwa ni mke wa pili kwa Mustafa. Hakika alikatishwa naye tamaa sana. Kwani kuna tatizo gani bi mdogo? Auntie Zaina alimuita huku akiwa anatokwa na machozi usoni mwake, na taratibu akafuta na kuvuta kamasi. Sema bi mdogo, na kusikiliza. Wewe umekaa hapa muda mrefu bila shaka. Ndio, alijibu akiwa anavuta paji la uso wake juu akijiuliza nini tatizo. Unafahamu kuhusu mke wa Mustafa, si ndio Auntie Zaina? Kwa hapo alikaa kimya akisubiri jibu kutoka kwa Auntie Zaina. Auntie Zaina hakuwa na tatizo, akamjibu, kwani kwa sasa hivi huyo mke alishakufa tayari. Ndio bi mdogo, lakini sasa ni wewe na yeye hawezi kurudi tena kwa sababu nahofia wanaweza kuwa wameachana, lakini Mustafa akawa bado anampenda. Je, itakuwaje kwangu? Hakuna kitu kama hicho mpendo wangu. Haliwezi kutokea. Mwanamke yule hata kama Mustafa akiwa bado anampenda, yeye hawezi kabisa kurejea kwa nini marehemu. Kwa hilo Saida aliinua uso wake na kumwangalia usoni iwapo alikuwa akisema ukweli. Kwa hiyo yeye alikuwa akilia bila hata sababu. Ndio bi mdogo. Historia yao ilikuwa ni nzuri lakini sio kuwa na bahati. Kwani mama Shaima alifariki pindi alipojifungua Shaima. Na tokea hapo bwana mdogo anaonekana kuwa na huzuni sana. Naona angalau ameanza kuongea baada ya kuwasili. Saida alinyamaza kimya na kuwaza kuuliza akiwa anataka kujua zaidi. Kwa maana hiyo inaonekanika yeye aliolewa na Mustafa ili aje afute huzuni yake. Bi mdogo, natumai hutataka kujua mengi zaidi kutoka kwangu, sawa? Mimi ni mtumishi tu na sifahamu mengi kabisa kuhusu maisha ya wakuu wangu, alijibu Auntie Zaina. Na hapo Saida akaona kama melukwa, hakutaka kabisa kuuliza tena ili asije karibu kibarua cha muda mrefu cha Auntie Zaina. Alimchukua Shaima mbali nyamaza na akawa anataka kusinzia, akaanza kubembeleza ili alale apate kumpikia bibi chakula cha mchana. Katika ofisi ya Mustafa aliingia Muksin akiwa ameongozana na kijana mmoja wa Kiarabu alionekana kupendeza kwa mpangilio wa mavazi yake ya heshima. Hakika sura yake ilionyesha haiba ya upendo na alionekanika kuwa na tabasamu nzuri sana alipomwona Mustafa. Bro, bado tuko busy na document ya wagonjwa. Unafaa kuinuka, muda umeenda sana bwana. Muksin aliongea akiwa anafunika mafaili na vitabu kwenye meza ya Mustafa. Unatafuta kifo? Alijibu Mustafa akiwa anamwangalia Muksin kwa hasira sana. Punguza jazba mkubwa. Nataka tuende wote nyumbani ili ukanitambulishe kwa shemeji. Mustafa alihisi kutapika. Anazungumziaje masuala ya kumtambulisha kwa shemeji yake? Yaani kwani yeye alimwambia kuwa ameoa? Na kwa nini sasa amwambia hata hivyo? Sahau kabisa kwa hilo.
Kijana huyo alikuwa ni Azraji, kaka mdogo wa Mustafa, japo hawakupishana sana, walipishana mwaka mmoja tu. Hapo sasa unataka kuniuzi kama mkubwa. Yaani vyema kabisa ukanitambulisha kwake kabla hata sijakutana naye njiani nikampenda. Azraj alijibu akiwa anamwangalia Mustafa kwa makini. Muksini alitamani acheke maana amezoea drama za wawili hao kila wanapokuwa wamekutana, hawaishi kutupiana vijembe. Ukiona inakupendeza kamtongoze hata hapo nyumbani. Mustafa alijibu na kuinuka kutoka katika kiti chake. Azraj tabasamu lake likapotea. Kwa hakika huyu ni ndugu yake kabisa, lakini waga anamchukulia kama mdudu tu asiyetakiwa kabisa katika ulimwengu. Hakuwa na jinsi zaidi ya kuweza kucheka kwa maumivu. Na hapo alifikiwa na Mustafa karibu na sikio lake, kisha akamwambia, wakanye wafanyakazi wako wa kipindi cha TV, waambie tawatoa ndimi zao. Hapo Azraj alishtuka na kumwangalia machoni, kwani hakuwa akifahamu kilichotokea. Mustafa alitoka nje akawacha ndani ya ofisi. Muksini alimkumbusha Azraj kwamba anafaa kumfuata Mustafa kwani atakuwa anaenda nyumbani. Azraj alikubali kutoka ndani ya hospitali na kufika kwenye maegesho ya magari. Kaka watatu walikuwa kupendeza na wakuvutia pindi wanapokuwa wanatembea kuelekea kuingia kwenye gari zao. Madaktari wa kike walikuwa wakiwamezea mate kwa utanashati na muonekano wao. Hakika mtu yeyote angeweza sema kwamba walikuwa wameshushwa bila kuzaliwa. Na hapo kauli ya tafuta pesa uishi bila kuzeeka wala kukua iligonga kwenye vichwa vya watu. Kwani vijana hao walikuwa ni walevu kubwa sana, japo walitokea katika familia ya Badru ambayo ilikuwa inamiliki kampuni kubwa ya Badru huko South Africa, ambayo ndio ilikuwa ni kampuni yao, huku nyingine ndogo ndogo zikipatikana ndani ya Afrika Mashariki. Hatimaye walifatana kama wanaenda kuhudhuria harusi. Yalikuwa ni majira ya jioni sana. Wakati huo Saida alikuwa amejilaza chumbani kwake akiwa na Shaima, kwani hakuwa na cha kufanya. Alichoshwa na hii hali, hakupendelea kulala alipokuwa nyumbani kwao. Ndipo mlango wake uliposukuma kwa nguvu, lakini hakushtuka hata. Ida, unatakiwa. Mustafa alikaa kimya mara moja alipoona namna Saida alivyokuwa amelala kwa utulivu kitandani kwake akiwa amemkumbatia Shaima kwa mapenzi makubwa sana. Na akatupia macho chini kuangalia kitanda cha Shaima, hakuweza kukiona. Ina maana kwamba kiliondolewa kabisa. Na hapo ndipo akaelewa kwamba chumba kilikuwa kimebadilishwa kwa mfumo mzima. Hakika kilionekanika kuvutia sana. Hata picha yao pia ya ndoa ilibandikwa ukutani. Alipata hisia tofauti akatazama chumba hicho kilivyopangiliwa kwa usafi wa hali ya juu. Ina maana mwanamke huyu alikuwa anajua kufanya mazuri mangapi. Alikumbuka uji alikuwa amepika asubuhi mara moja namna gani ambavyo ulikuwa ukinukia. Wakati wa Shaima alipiga chafya kidogo na haraka Saida alishtuka na kumwangalia akamkumbatia tena. Mustafa alishuhudia na kupata hisia za furaha moyoni mwake. Mwanamke haonekaniki kuwa na akili lakini anajali sana, haswa anavyomchukulia Shaima kama mwanae. Alisogea mpaka kitandani walipolala hao wawili wa kupendeza sana. Saida alilala kwa kuikunja miguu yake na hilo likafanya shepu yake kubinuka juu hivi. Mustafa alihisi kummeza mate bila hata kutarajia. Ina maana kwamba mwanamke huyu alala hivyo makusudi akijua kabisa atakuja ama. Sawa. Ngoja tuangalie msikilizaji. Akiwa anamwangalia kwa makini aliona sura yake nzuri iliyokuwa imefumba macho. Hakika alionekanika mzuri zaidi akiwa amelala. Bila shaka Saida ni mrembo hata kama akipinga, ila uondo utabaki kuwa ukweli tu kwamba mwanamke alikuwa ni mrembo sana. Hata kuelewa mama yake alikuwa amemuonea wapi yani. Mbona amemvutia kwa siku hii moja tu. Akiwa anamwangalia hivyo, wazo ambalo hajui lilikuwa limetoka wapi, alijikuta akitamani kumbusu kwenye paji lake la uso. Na hapo akiwa anamsogelea taratibu, Saida aliweza kufumbua macho yake na kushtuka. Mwanaume akiwa amemsogelea alipiga kelele na kumsukumia mbali kabisa kwa mateke. Toka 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 toka. Alijifunika na mikono yake haraka sana. Mustafa alishangaa, ina maana kwamba alimuona kama ni labda. Ina maana alikuwa amekosea nini mpaka eti asukumwe na mateke. Wakati Saida akiwa anajificha, Shaima alishtuka kwa kelele ya kwanza na kuanza kulia kwa uoga. Umeona ujinga wako mwisho alikuwa amelala? Mustafa alimwangalia Saida kwa aibu, kwani aliwaza nini? Alikuwa anataka kumbusu Saida au alikuwa anafikiria nini ambacho kufikia mpaka hatua hiyo? Sawa, nilikuwa nakuangalia tu kama ulikuwa umelala vizuri maana nilikuta unakoroma. Mustafa ilibidi adanganye, ila ukweli alitaka kumbusu. Saida kuambiwa alikuwa na koroma alishtuka na kubisha mara moja. Anawezaje kukoroma? Mbona hakuwahi kuwa na tabia hiyo tangu hapo awali, iweje leo sasa? Nilijua tutabisha. Yaani siku zote unapokuwa unamchukia mtu lazima umuone ni mwongo tu kwa kila jambo.
Mustafa alijibu na kumuinua Shaima akaanza kumnyamazisha. Saida alihisi aibu, ina maana kwamba alikuwa anakoroma. Alisikitika kwa kweli aise. Aliwezaje kukoroma akiwa amelala na mtoto? Alimwangalia Mustafa, alimuona kwa aibu, ila akajifanya yupo sawa. Ah, twende sebuleni, unatakiwa kukutana na ndugu yangu. Amekuja kukuona, alisikia nimeoa. Mustafa aliongea kilani kutoa kauli hiyo, kwani hakutaka kabisa kuoa. Hata hivyo alioa kwa sababu aliambiwa tu aoe na ikawa ni amri, naye akawalizisha tu baada ya kupewa sababu nyingi sana za kumuoa Saida. Sawa, anakuja. Saida alijibu akiwa bado yupo kitandani akishika shuka. Ndio uteremke twende. Saida alishtuka, ina maana kwamba alikuwa anafaa kuongozana. Sio Mustafa huyu huyu ambaye alikuwa amekataa kabisa uji wake asubuhi. Hapana, kwa kweli yeye sio mnyonge kiasi hicho. Alihisi kama atakuwa mpole sana kwa Mustafa kama akiongozana naye. Nimesema vile nenda nitakuja mwenyewe. Alijibu sana ongea na mtu wa rika lake. Mustafa alimwangalia mwanamke huyu alivyokuwa na dharau, ina maana kwamba anamchukuliaje? Anamuona umri wake hadi akamjibu anavyotaka yeye. Jicho la Mustafa likamtishia amani Saida na mara moja akajibu, sawa nashuka, lakini sijavaa vizuri, nataka kurekebisha sindiria yangu. Alidanganya hivyo. Mustafa kaona hana haja ya kuweza kumjali kwa muda huo, ila ni kweli aliona mwanamke huyo anadharau sana. Hatimaye Mustafa akawa ameondoka zake na Saida hapo aliweza kuteremka na kuelekea bafuni kunawa uso wake ambao alikuwa na wasiwasi nao kwamba huenda alipolala uliharibika, hivyo akawa anajirekebisha na alijipaka lipsheni mdomoni mwake, maana aliona midomo yake ikiwa imepauka. Alijitazama vyema kwenye kioo akaona amekuwa babu kubwa, kisha akawa ametoka nje akiwa anarekebisha nywele zake pia. Alipokuwa akiteremka kwenye ngazi, macho ya vijana wawili waliokuwa wamekaa kwenye sofa waliinua nyuso zao kufuatisha mlio wa viatu uliokuwa unakuja kutokea juu. Mustafa alikuwa akilamba vidole vya mtoto, aliona macho ya ndugu zake yakiwa yanaelekea juu na yeye ikabidi ageuze shingo yake aone. Alimuona ni Saida ambaye alikuwa kavaa gauni ile ile, ila sasa cha ajabu amekuwa na mabadiliko kidogo. Ameweza kupaka lip shine kwenye midomo yake. Mustafa alipata hasira hata alipozitazama nywele zake zilikuwa zimetengenezwa upya. Ina maana kwamba alikuwa akija kumtamanisha nani? Mshale wa wivu kacheza kwenye kifua cha Mustafa. Kwani akijiandaa kwa sababu tu alimwambia kwamba anaenda kumtambulisha kwa wageni wake, au alitambua kwamba ugeni wake ulikuwa ni wa kiume? Wow, wow, wow. Shemlake. Muksini alishindwa kukaa na mara moja kainuka kwenda kumpokea mkono shemeji yake. Saida hakuwa na tatizo, akatoa mkono wake kumpa Muksini, lakini kabla Muksini hajaushika mkono wa Saida, Mustafa aliwahi kufika pale na kushika. Muksini alihisi kizunguzungu, kwani kaka yake hakuwa akieleweka bila shaka. Sio yeye ambaye alikuwa ameshindwa kuja naye tangu mwanzo. Iweje sasa mara hii eti aone nataka kumshika tu aingilie kati? Yeye ni mke wangu, chunga mipaka yako wewe. Hapo ndipo Azilaj alihisi kucheka. Achunge mipaka wakati ni shemeji yake tu na alikuwa anataka tu kumpatia mkono, hakuna kingine. Saida alitamani hata acheke. Kwa Mustafa ni kweli kwamba alikuwa akimpenda sana, au ndo tuseme kwamba ni kujisahau tu mbele za watu, kwani yeye na Mama Shaima nani ambaye alikuwa anapendwa zaidi? Azilaji aliinuka na kumshika bega Mustafa kwa kumwambia, dogo, afadhali ushukuru kwamba wewe ni wewe na sio Mustafa. Alimsogeza pembeni na kumsogeza kwenye sofa. Najua huna nia mbaya, ila kakako unamjua, si ndio? Sijawahi kuwa na hasira naye kaka Aziraji. Muksini alijibu kwa akiwa anamwangalia Mustafa. Hakika ana tabia ya hovyo, kwani anamchukuliaje labda? Ina maana yeye hajui kama yule ni shemeji yake. Ah, kuna litharauliwa aise. Salimiana naye. Yeye ni ndugu yangu wa kambo. Aliongea Mustafa akipandisha nyusi mmoja kumwangalia vizuri Azilaj ambaye hakupendezwa na jina hilo, kwani hawezi kusema tu kwamba ni ndugu yangu mpaka aweke wa kambo wakati wamelelewa na mama mmoja. Naitwa Aziraji Rashid Badru, kijana wa pili wa familia ya Rashid Badru. Alinyosha mkono wake wa kulia kumpa salamu shemeji yake mkubwa. Naitwa Saida. Hapo Azilaji alishtuka baada ya kusikia jina hilo na kujikuta akiganda akiwa ameukamata mkono wa Saida. Saida alianza kuutoa akiwa amemshangaa Azilaji. Inatosha, mmefahamiana. Mustafa aliwatenganisha na kumpatia Saida mtoto ili asishikane mkono na watu. Sasa mkubwa, nimemfahamu shemeji yangu. Kwa hakika ise nitamheshimu zaidi na zaidi. Alijibu Azilaji kwa dhati kabisa toka moyoni mwake. Hata Saida alifurahia kwani alionekana ni mpole sana. Karibuni jamani, naweza kuletea chochote kile? Alihoji Muksini akakumbuka uji wa asubuhi akaona itakuwa ni bora kama akiwaandalia chochote kitu.
Ndio shemlake. Tuandalie chochote kile. Hakika nina hamu sana ya kula vitu vingi ulivyopika wewe. Nami natamani kuonja mapishi ya shemeji yangu. Aliongea Azraji na kumfurahisha sana Saida. Mimi nilikula ofisini, hakika nimeshiba. Majibu ya Mustafa yalikuwa ni mabaya sana, hata hakuyapenda kabisa. Saida hakuwa na tabu, hata hivyo aligundua kama Mustafa hampendi na hapendi chakula chake, kwa nini sasa ahangaike naye? Alipotezea tena kuelekea jikoni, akaandaa chakula cha fasta fasta nacho kilitoa harufu nzuri sana, na Muhsin akashindwa kujizuia, akaingia huko jikoni. Hatimaye Saida aliwatengea wawili hao ambao walikula kwa furaha sana, huku akiwa anamsifia Saida aliyekuwa akitabasamu muda wote na hao wanaume wawili wasiokuwa na maana, kwani Azraji alikuwa hajala mpaka aje ale chakula alichokuwa amekipika Saida, au alikuwa na jambo lake. Alibaki mwenye hasira tu, mwisho akaona kwamba sehemu hiyo haimfai hata kidogo. Alitoka nje na kwenda kukaa kwenye bustani, akawasha sigara akawa anavuta. Hatimaye bustanini akaona watu watatu wakisindikizana. Alikuwa ni Muhsin, Saida pamoja na Azraji. Azraji alimbeba mtoto wake mzuri Shaima, alivishwa kofia nyekundu ya muundo wa mdori wa Barbie kichwani mwake. Huku Saida akiwa pembeni ya Azraji, kwa bahati mbaya mawazo yake yakamwambia kwamba Azraji na Saida wameendana. Ha, upuuzi gani huu? Hakika hawaendani hata kidogo. Huku Saida akiwa pembeni ya Azraji, kwa bahati mbaya mawazo yake akamwambia kuwa Azraji na Saida wameendana. Ha, upuuzi gani huu? Hakika hawaendani hata kidogo. Kwa hapo usiku ulikuwa ukiwindawinda, kwa hiyo alimuona Azraji akiingia kwenye gari lake huku akimcheka Saida kwa nguvu sana. Saida akicheka pia. Na hapo sasa Muhsin aliweka mkono wake kwenye bega la Saida. Hey, kwani Saida alikuwa ni mwanamke wa aina gani asiyekuwa na haya? Anaruhusu vipi hilo swala? Yaani anaruhusu vipi mwanaume amwegemee bega lake? Kwani hakuwa na aibu? Alisonya Mustafa na kuendelea kuvuta sigara. Hatimaye Azraji aliondoka na wawili hao wasiokuwa na akili wakawa wanarejea ndani. Hatimaye ilikuwa ni muda wa kulala. Saida alikuwa amemaliza kumwandaa Shaima vyema kabisa, naye akawa ameingia bafuni kuoga. Mustafa aliingia chumbani akakuta Shaima amelala kitandani, ila hajasinzia, anatoatoa tu sauti nzuri za utoto huku akiwa anavutia kuweza kuonyesha kwamba alikuwa amefurahia sana jambo zuri. Saida alikuwa akioga bila kufunga mlango kwa kuwa aliacha mtoto kitandani. Mustafa alipata hisia za kulala karibu na mtoto wake usiku hiyo, kwani alivutiwa sana namna jinsi ambayo Saida alikuwa amelala naye mchana wa siku wa leo. Hakika alihisi huenda hata mama yake angelikuwa hai asingelikuwa akimlaza peke yake kama alivyokuwa anafanya siku zote. Yeye ni mtoto, alikuwa anahitaji ukaribu wa wazazi ili kulizoea joto lao la asili, ila wao walimlaza kitanda chake peke yake akiwa bado mdogo hivyo hivyo. Saida alitokea bafuni akiwa amejifunga taulo fupi sana ambayo iliweza kufunika tu robo ya mwili wake, kwani Saida hakufahamu kama Mustafa alikuwa yuko chumbani. Na hata Mustafa hakujua kama Saida hakuwa amefunga mlango wa bafu, hivyo alijua kwamba akitaka kutoka bafuni atafungua mlango na angesikia, angejiandaa kuweza kufichama kwenye mto. Ila mambo yalikuwa tofauti. Saida alifunga taulo kuanzia kiunoni kwake kushuka chini. Hakuwa amefunga kiziba kifua chake. Hapo ndipo aliishiwa kauli, akaziba matiti yake madogo na kutaka kupiga kelele, ila Mustafa karuka kutoka kitandani akawahi kumziba mdomo asije kabisa akamwamsha mtoto wake aliyekuwa ndo ameanza kusinzia. Yerewi. Mustafa aliziba mdomo wa Saida ambaye alikuwa ameziba kifua chake kwa mikono yake miwili, na bahati mbaya akawa ameegemea ukuta bila kutarajia. Hakika alipata aibu kubwa, akashindwa hata kufumbua macho yake kumtazama Mustafa, kwani alikuwa anawaza nini kuingia chumbani na kulala kitandani kwake bila hata kumtaarifu. Mustafa alipata aibu, lakini alipogundua kuwa Saida alikuwa amefumba macho yake alipata uhuru kidogo. Alishindwa afanye nini. Akitoa mkono kwenye mdomo wa Saida akashusha maneno chungu nzima, na hawezi kabisa kukaa amemshika hivi muda wote. Akiwa na wazayo aliweza kutuliza macho yake kwenye sura nzuri ya Saida. Kwa nini mwanamke huyu alionekana kama nyota inayowaka angani wakati wa giza? Ukijumuisha na matone ya maji yaliyokuwa yanachuruzika kutoka kwenye nywele zake na kudondokea kwenye uso wake mzuri na kwenye mashavu yake ya kupendeza ambayo ghafla yalipata rangi nyekundu kwa aibu na hisia. Midomo yake ilikuwa inatetemeka kwa uoga wa kukumbatiana mwanaume akiwa hajavaa nguo. Ni sawa kwamba hajakumbatiwa, lakini yupo karibu umbali wa sifuri pamoja na Mustafa. Mustafa alibaki kimya huku akiwa anameza tu mate yake kupitia kolomeo lake.
Kwa mtetemo wa midomo ya Saida alilazimika kuweza kumwachia. Saida alipoona kimya kimezidi alijikuta akifungua kinywa chake polepole kwa kuongea. Naomba uniachie tafadhali, alafu uondoke tu. Sitakuwa na ujasiri wa kuweza kutazama please. Mustafa alishtuka na kujikuta akiwa anaachia mkono wake na kutazama mlango ili atoke. Alijizuia asiuone mwili wa Saida hata kidogo, na kwa hakika alifanikiwa. Da. Hakika ilikuwa ni ngumu kwake kuvumilia joto kali la msichana huyo mdogo ambaye bado hakuwa ameongea kwenye tamaa za mahusiano. Nini ambacho kinatokea? Mbona kama vile sipo sawa? Yeye ni mwanamke tu na sio mwanamke wangu. Nilimuoa kwa sababu ya Shaima, kwa sababu ya wazazi wangu. Sitaki kabisa kuwa karibu naye kupita kiasi. Hakika kwa sasa hivi nafaa kukaa mbali naye. Aliwaza hayo na kujitupia kitandani. Alipojifunika mto kifuani mwake, ghafla sura ya Saida iliyokuwa imeloa maji ilizuka kichwani mwake. Aliweza tu kujiingiza kwenye shuka ili asipate hisia hizo finyu tena. Upande wa Saida alipata tabu baada ya kuvaa nguo zake. Alikuwa akihema kwa nguvu mbele ya Mustafa na pia hakuwa amevaa nguo yoyote ile juu yake. Aliweza tu kusafisha fikira zake, kutunisha mashavu yake na kuyaachia kabla hajagongewa hodi na Muksini. Shemlake, naweza kuingia? Mustafa alihisi kana kwamba Muksini aligonga hodi kwenye chumba cha Saida. Ghafla alipata wasiwasi ukizingatia Muksini ni lika sawa na Saida. Hakuweza kujizuia, kainuka kitandani kwake akaona kinachoendelea. Alifungua mlango wake na kusogea kwenye mlango wa chumba cha Saida. Kilikuwa ni chumba chake hapo awali, lakini sasa alimwachia yeye na yeye akarudi kwenye chumba cha zamani cha kwake na yeye na mke wake wa zamani. Alipofika mlangoni alishika kitasa ili afungue. Ghafla akaikumbuka sauti ya Saida. Sitakuwa na ujasiri wa kuweza kutazama please. Ha? Alikuwa akitaka kufanya nini? Mara moja aligaili kufungua na kutaka kurudi kulala, ndipo aliposikia sauti ya Muksini ikiongea. Shemwe, kaka Ziraji ameniomba namba yako, lakini sijampatia kwa sababu nilikuwa nataka idhini yako. Mustafa alishindwa kukaa nje tena na mara moja akawa ameingia chumbani. Alishangaa kukuta Saida akiwa anaandika namba yake kwenye simu ya Muksini, kuashiria kwamba amempatia namba ampatia Aziraji pia. Ah, huyu mwanamke hana ya kiasi gani? Kwani haoni aibu kuweka mazoea na shemeji zake? Bro, uko hapa? Muksini akastajabu na kusubiri kuona kwamba ataambiwa nini na huyo kaka yake asiyetabirika. Nilifaa kuwa wapi? Ah, samani. Nimewaharibia mazungumzo kwa kuingia ghafla. Saida alikosa cha kusema. Kwa nini Mustafa anafikiri mpaka ongea hivyo? Ina maana gani kusema kwamba ametuharibia? Alimhoji Mustafa akiwa haamini kabisa anachokisema. Ina maana alimuhisi yeye na Muksini vibaya? Uliondoka wewe na vipi umerejea? Nilijua umelala. Nafahamu hukutaka nije huko hata hivyo. Mngepata vipi wasaa kuweza kuzungumza? Alisogea kitandani na kuinama mchukue mtoto wake. Yote ilikuwa ni kuonyesha tu kwamba alikuwa hana haja na mazungumzo yao. Lakini haikuwa hata na maana yeye kuja, maana tayari alikuwa ameshapeana namba. Shem samani na asante pia, mimi ngoja niende, ulale salama pamoja na Shaimai. Aliongea Muksini kisha akawa anamtazama kaka yake aliyekuwa akimkazia jicho. Muksini ajikuta akiwa anamtakia usiku mwema na kisha kama ameondoka zake. Sawa Shem, usiku mwema. Muksini aliondoka na kuacha mlango ukajifunga. Wakati Muksini anaondoka, Mustafa aliacha kumbeba Shaima na kujikuta akiwa anainuka na kumkaribia Saida ambaye alipata aibu kumtizama baada ya kukumbuka kilichotokea karibu yao. Mustafa alifahamu hivyo, akaikunja ngumi yake akaiweka mdomoni akajikoresha. Ulimpa namba? Aliuliza kwa mashaka akimwangalia Saida aliyekuwa akizisumbua nywele zake kwa aibu, kwani alionekanika mwili na Mustafa. Namba unamaanisha Aziraji? Ndio Aziraji. Aliongea akimwangalia machoni. Saida alitaka kujibu ila akajishuku tu mapema. Ina maana kwamba alikuwa na wivu ama? Hata hivyo ni maamuzi yako. Wewe umempa hujampa. Kisha kama ametoka nje ya chumba na kumwacha Saida hoi. Sasa alifuata nini hapa? Yupo hapo hajafanya chochote hata kuchukua chochote kile. Alikunja midomo yake na kusogea kitandani, potelea mbali. Alijiongelea tu na kumlaza vizuri Shaima ambaye alikuwepo kwenye usingizi mzito na alikuwa amefunuliwa Mustafa alikuwa akizuga. Basi bwana, unaambiwa ni asubuhi nyingine tena msikilizaji, jiko la familia Badru. Saida alionekanika akishirikiana na Bi Shaima huku bibi akiwa yuko pembeni yao akimnyosha maziwa mtoto. Maandalizi ya vitafunio maalumu na vya kupendeza yalifanyika na pia yalichemshwa maziwa kiasi huku uji ukipikwa kwa wingi.
Anti Zaina, Asia na mwenzao walikuwa wakiendelea na shughuli zingine tu huko. Hakika ilikuwa ni furaha kwao kwa ujio mzuri sana wa Saida. Aliingia Afsati mtoto wa Azati akiwa amevaa sare za shule na kujizuia kusikia harufu nzuri ya vitafunwa vinavyoandaliwa hapo jikoni. Mara akapalamia vitafunio fulani hivi ambavyo hakujua hata ni nini. Kwa harufu yake nzuri aliweka mdomoni. Alitoa macho baada ya kusikiliza utamu wake, na hapo ikabidi aulize, "Wifi, hii ni nini? Mbona tamu sana?" Alioji kwa na pakia nyingine mdomoni. Saida akatabasamu na kumwangalia mtoto mzuri wa anti yake. Mpenzi, hiyo inaitwa bangili ya kitunguu, yaani potato ring. Hakika Afsati hakuelewa. Kama ilivyo desturi wa Afrika, tunaamini kuwa Waarabu wapo vizuri kwenye mapishi, lakini hapa kwa Saida hakika wapo nyuma sana. Hii familia ilihitaji shule. Siamini wifi, unaandaje? Alioji kwa kizidi kupakia mdomoni mwake. Mwelekeze, la sivyo hata acha kuuliza maswali. Aliongea Bi Shaima ambaye alikuwa akikanda ngano. Okay, sawa. Unaandaa kwanza vitunguu vyako, unavinya vizuri kabisa, alafu unavikata kwa muundo wa bangili. Na ukimaliza hapo unaweka kwenye chombo. Unamwagia buttermilk, unachanganya. Kisha unaandaa unga wa ngano. Unaweka unga kidogo wa tangawizi, pilipili, mvinyo kidogo, kisha unakoroga pamoja, alafu kisha pata mchanganyiko wako. Unaandaa ngano moja ichanganya. Na hapo itachukua bangili kuchanganya na buttermilk, kisha unachovya kwenye ngano kavu. Na baada ya hapo unaweka kwenye mchanganyiko wa viungo. Ukishafanya vyote hivyo, unadumbukiza kwenye mafuta na tayari unasubiri kuivisha tu. Na baada ya hapo ndo unapata onion ring. Alitimisha Saida kwa maelezo hayo. Hakika alikuwa ni fundi bana. Alishtuka, alipigwa makofi na watu wote waliokuwa karibu yake. Hata Aunti Aznati pia alipiga makofi baada ya kutokea mlangoni, ishara ya kwamba alimsikia tangu mwanzo. Wifi, wewe ni noma. Kwa kweli Jumamosi na Jumapili itabidi niongeze ratiba kwenye kalenda. Alimaanisha kwamba nataka kujifunza kwa Saida namna ya kupika. Aunti, utakuwa mwalimu wangu. Hapo kila mmoja alikubali, hakukuwa na mtu wa kupinga kwamba Saida alikuwa vizuri kwenye mapishi. Aunti Azati aliweza kuchukua sandwich na kuanza kula huku akishushia kikombe cha uji mtamu ambao hakuwa ameonja lisi harufu yake tu. Saida akiwa kwenye kujitingisha mapishi yake aliitwa na Mustafa, alikuwa anamhitaji chumbani kwake. Saida alishangaa kwani kulikuwa kuna kipi labda mpaka mume wake huyo amuite mapema yote hiyo. Aliweza kuacha maagizo ya mume wake na hapo akamwacha Shaima kwa bibi na kuelekea chumbani kumfuata Mustafa. Umeniita? Aliongea mara baada ya kuingia chumbani kwake. Mustafa alikuwa huko. Alikuwa amevaa suruali ya mazoezi chini akiwa hajavaa chochote kile juu. Alikuwa ameloa na jasho, ishara kwamba alikuwa ametoka mazoezini. Akiwa amempa Saida mgongo, Saida alishindwa kabisa kuinua macho yake kumtizama. Mustafa akamgeukia Saida ili watizamane uso kwa uso. Mtazame. Mustafa aliongea kwa sauti ya ukali hadi ikabidi Saida ainue kichwa chake kumwangalia, walau atambue alikuwa amefanya nini. Mbona alikuwa na sauti kali sana hivyo? Hapo aliweza kukiona kifua cha mwanaume kikiwa kimejaa kwa mikunjo mizuri, na ghafla kwa tamaa isiyoeleweka alirejesha macho yake chini. Nimesema nitizame na unisikilize kwa makini. Mustafa alitumia sauti ya ukali kwa mara nyingine. Saida alihisi kupigwa na vumbi la ghafla, kwani alikosea nini mpaka anaongelea kwa ukali namna hiyo? Ala. Eti msikilizaji, wewe kuna sema ambako unaona kama Saida amekosea labda mpaka jamaa aanze kumkolomea kiasi hiki. Majibu ya maswali hayo kwa usahihi utayapata katika sehemu inayofuata, kwani sehemu ya 4 ya msimu wa kwanza wa simulizi Ndoa ya Kupangiwa. Sawa. Kakosea nini kwani mpaka aanze kumkasirikia? Mtunzi ni Sumaiya Mwendo, director ndio kusimulia. YouTube channel Simulizi Mix utaipata pale ndani ya S Mix hapo, iko tayari sehemu ya 4 sasa hivi mpaka mwisho kabisa wa simulizi unazipata pale. Kama unatumia iPhone chako kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Tuwe pamoja katika sehemu inayofuata kujua nini hasa kiliendelea. Mpaka sehemu ijayo niseme alamsik.